الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: ويجوز كسيه الحرير ولا يجوز استدباره أو مد الرجل إليه ونحو ذلك مما فيه ترك تعظيمه. Inajuzu kuvalisha mushaf alharir, wayajuzu kasyuhu alharir, yajuzu kuufunika au kuvalisha mushaf hariri. Wala yajuzu istidbaruhu, haijuzu kuweka nyuma mushaf, au maddu rijli ilayhi, au kunyoosha mguu kuonyoshea huo msahafu. La yajuzu istidbaruhu au maddu rijli ilayhi, haijuzu kuweka nyuma au kuonyoshea miguu huo msahafu. Wa nahwu dhalik, na mfano wa hayo, mimma fihi tarku ta'dhimi, katika mambo ambayo yanakuacha kuacha kuadhimisha. Kila jambo ambalo linapelekea kutouadhimisha mushaf halifai. Wayukrahu tahliyatuhu bidhahabin au fidda, ni makruhu kuupamba mushaf kwa dhahabu au fedha. Wa kitabatul a'shari wa asma'i suwari wa adadi al-ayat wa ghairi dhalik mimma lam yakun ala ahdi sahaba. Kitabatul a'shari, kuandika hizo a'shar za Qur'ani na majina ya sura na idadi ya aya na mingineyo, mimma lam yakun ala ahdi sahaba, katika mambo ambayo hayakuwepo katika zama za masahaba. Ataelezea Sheikh zaidi maelezo haya. Wayahrumu an yuktaba alqur'anu au shay'un fihi dhikrullah bighairi tahirin, ni haramu kuandikwa Qur'ani au kitu chochote ambacho kinakutajwa Allah kuandikwa bighairi tahir, kwa kitu ambacho si cha tahara. Wala wayahrumu an yuktaba alqur'anu au shay'un fihi dhikrullah bighairi tahirin, kwa kitu ambacho si tahara. Fa in kutiba bihi au alayhi wajaba ghasluhu, ikiandikwa hiyo Qur'ani kwa kitu hicho au juu yake, ni wajibu kukiosha kitu hicho ambacho sio tahara. Wa imbali almushafu au indarasa dufina, ukichakaa ule msahafu, ukichakaa yani ikiwa ni mkongwe wa zamani sana au ukafutika herufi zake, dufina, huzikwa. Lianna Uthman radhiyallahu anhu dafana almasahifa baina alqabri walmimbar, sababu Uthman radhiyallahu anhu alizika masahif, misahafu, baina ya qabri na mimbar. Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, la yuktabu fi dakhil almushaf illa ma huwa Qur'an, haiandikwi ndani ya mushaf isipokuwa kitu ambacho ni Qur'an. La yuktabu fi dakhil almushafi illa ma huwa Qur'anun, hakiandikwi kitu ndani ya mushaf isipokuwa ambacho ni Qur'an. Lianna alulama astadallu ala kauni bismillahir rahmanir rahim fi awaili suwari min alquran bikitabati sahabati iyaha fil masahif. Maulama wametolea dalili kuwa bismillahir rahmanir rahim katika mwanzo wa kila sura katika Qur'an, kwa maandishi ya masahaba walivyoandika hiyo basmala fil masahif, katika misahafu. Liannahum la yudkhiluna fiha illa ma huwa Qur'an, sababu wao hawaingizi katika masahif isipokuwa kitu ambacho ni Qur'an. Kwa masahaba wameweka hizo basmala bismillah mwanzo wa kila sura, ni wao walioweka hizo bismillah, lakini ni katika Qur'ani, hawaandiki kitu isipokuwa ni Qur'ani. Kwa wameandika mwanzo wa kila sura bismillahir rahmanir rahim, lakini ni Qur'ani hiyo, si kwamba ni kitu kingine nje ya Qur'ani. Sawa sio?
Wayajibu libtiadu an kulli shay'in fihi tarku ta'dhimi alquran, na ni lazima kukaa mbali na kila jambo ambalo ndani yake kuna kuacha kuadhimisha Qur'ani. Lazima kukaa mbali na kila jambo ambalo fihi tarku ta'dhimi alquran, ndani yake kuna kuacha kuiadhimisha Qur'an. Kastidbarihi, kama kuiweka nyuma Qur'ani, yani kuiweka mgongoni, sio istidbar ni ile kuipa mgongo Qur'ani, kuiweka huku. Wa maddi rijli ilayhi, na kuinyoshea mguu, wa nahwi dhalika, na mfano hivyo, kitu ambacho kina kudharau, kuikwaza Qur'ani. Kila jambo, si hii ni mifano hii ametoa mfano, lakini kila jambo ambalo lina kuikwaza Qur'ani, jambo hilo ni haramu. Kuweka chini mushaf, kuweka chini pale watu wanakanyaga humu, wewe unaweka chini mushaf, maneno ya Allah, hii ni tarku ta'dhimi alquran. Wa kakitabatihi bishay'in ghairi tahirin au ala ghairi tahir, na kama kuandika Qur'an kwa kitu ambacho si tahara, kuandika Qur'an kwa kitu ambacho si tahara, au kuiandika Qur'an ala ghairi tahir, juu ya kitu ambacho sio tahara, kutumia kitu ambacho sio tahara kwa kuandikia Qur'ani. Sawa, kitu ambacho sio tahara ukaandikia Qur'ani, au umeandika Qur'an ala ghairi tahir, juu ya kitu ambacho sio tahara, hiyo pia ni haramu. Yani lazima kujiepusha na vitu hivyo. Fa in wujida shay'un min dhalika wajaba mahwuhu wa ghasluhu, kikipatikana kitu katika hivyo ni lazima kukifuta na kukiosha hicho kitu ambacho sio tahara kimeandikiwa Qur'ani, au Qur'ani imeandikwa juu ya kitu ambacho sio tahara. Wajaba mahwuhu, ni lazima kuifuta, wa ghasluhu, na kukiosha kitu hicho. Wa idha baliya almushafu au indarasa uhriqa au dufina fi makanin tahir, ukichakaa mushaf au ukifutika utateketezwa au kuzikwa mahali palipo tahara. Wa idha baliya almushafu au indarasa, ukichakaa mushaf ikawa umekatika katika safahati zake zile, au indarasa au ilifutika, uhrika, utateketezwa kwa moto, au dufina fi makanin tahir, au utazikwa katika mahali palipo tahara. وفي صحيح البخاري عن أنس رضي الله عنه في قصة جمع عثمان رضي الله عنه القرآن. Katika Sahihi al-Bukhari kutokana na Anas radhiyallahu anhu katika kisa cha Uthman ibn Affan kuikusanya Qur'ani. Qur'ani ilikuwa imeandikwa sehemu tofauti tofauti katika yale makuti ya mitende, katika ngozi, katika sehemu tofauti tofauti. Mwanzo wa Uislamu, katika uhai wa Mtume sallam, hakukuwa na hizi auraq. Kwa Qur'ani ikaandikwa sehemu tofauti tofauti. Sasa asema fa arsala ila kulli ufuqin bimushafin mimma nasakhu. Kisa cha Uthman ibn Affan kuikusanya Qur'an, wa fihi ndani ya hadithi hiyo, fa arsala ila kulli ufuqin bimushafin mimma nasakhu wa amara bima siwahu min alquran fi kulli sahifa au mushafin an yuhraqa. Alipeleka katika kila upande mushaf, katika waliokopi, katika walionukuu, akapeleka mushaf baada ya kukusanya Qur'ani mahali pamoja. Hadhi misahafu hizi tulionayo inaitakidiwa kwamba ni mushafu al-Uthmani, mushafu wa Uthman. Abu Bakr ni Siddiq alikusanya, lakini hatimaye Uthman ibn Affan ndio aliyekusanya katika hizi masahifu mpaka zikafika huku kwetu kopi hizo. Kwa hiyo alipeleka katika kila upande mushaf katika walivyokopi, alafu akaamrisha isiyokuwa hiyo masahif katika Qur'ani, katika kila sahifa au mushaf iteketezwe kwa moto, baada ya kukusanywa katika mushaf mmoja hii Qur'ani. Kwa ni kuonesha hii ni dalili ya kuteketezwa kwa moto mushaf kama umekatika katika au umepungua baadhi ya safahati, hukumu yake ni kuteketezwa kwa moto. Wala sio vibaya majivu yale alafu kupeperuka au kuwekwa mahali popote, sio vibaya. Qawlu watustahabbu an-nawafilu al-mutlaqatu illa fi awqati an-nahy, ni sunna nawafil mutlaqa, sunna za sala mutlaqa ambazo hazikuwekewa sababu. An-nawafilu mutlaqa ni zile ambazo hazina sababu yoyote, mtu anasali tu rakaa mbili, ndio nawafil mutlaqa. Ni sunna nawafil mutlaqa illa fi awqati an-nahy, isipokuwa katika nyakati zilizokatazwa kuswali swala hizo. Yataqarrabu almuslimu ila Allah azza wa jalla binawafil as-salah fi jami'i al-awqati illa fi awqati an-nahy al-khamsa. Muislamu anajita kwa sala za sunna katika nyakati zote isipokuwa nyakati zilizokatazwa kuswali, nyakati tano ambazo imekatazwa kuswali swala hizo mutlaka zisizo na sababu. An-nawafil mutlaqa ni sunna, ni mutlaka ambazo hazina sababu yoyote, si rawatib, si tahiyatul masjid, si kadha si kadha. Hizi ndio zimekatazwa katika nyakati hizo tano. Wasayati dhikruha fi akhiri hadha albab, itakuja kutajwa nyakati hizo mwisho wa mlango huu. Qawluhu wa salatu al-layli muraghabun fiha wa hiya afdalu min salati an-nahar, sala ya usiku inapendekeshwa na sala hiyo ni bora zaidi kuliko sala ya mchana. Wa salatu al-layli muraghabun fiha qiyamul layl, salatu al-layl ndiyo qiyamul layl, ndiyo tahajjud. Sala hii ni muraghabun fiha, ni yenye kupendekeshwa. Wa hiya afdalu min salati an-nahar, na sala hii ni bora kuliko sala ya mchana, sala ya sunna ya mchana. Wa ba'da an-naumi afdalu, na baada ya kulala ni bora zaidi. Mtu alilala kwanza alafu akiamka akasali, hiyo ni bora zaidi. Lianna an-nashi'ata la takunu illa ba'dahu, kwa sababu nashia haipatikani isipokuwa baada ya kulala. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqila, nashia ni ule wakati wa usiku wa manane. Sasa sunna ile ya usiku wa manane ndiyo nzuri zaidi, ndiyo muwafaka zaidi. Hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila, ndiyo wakati muwafaka wa kusali kwa ajili ya Allah, akamuomba Allah. Sasa hiyo nashia haipatikani isipokuwa baada an-naum, asema baada ya kulala. Fa idha stayqadha, akiamka, dhakara Allah ta'ala, humtaja Allah mtukufu. Waqala ma warada, na husema zilizokuja, adhkar zilizokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Thumma in qala allahumma ighfir li au daa, au aliomba kwa dua yoyote, kisha akisema Allahumma ighfirli au akiomba dua yoyote, ustujiba lahu, hukubaliwa dua hiyo. Fa in tawalla, akitawadha huyo aliyeamka usiku akitawadha, wasalla na akasali, qubilat salatu, sala yake hukubaliwa. Thumma yaqul, kisha atasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur, namhimidi Allah, namsifu Allah ambaye amenihuisha baada ya kunifisha, wa ilayhi an-nushur, na kwake yeye ni kukusanywa watu wote. Alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. La ilaha illa anta wahdak la sharika lak subhanak astaghfiruka lidhanbi wa as'aluka rahmatak Allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani, usiupondoe moyo wangu baada ya kuniongoza. Wahabli min ladunka rahma, nipe kutokana na wewe rahma, innaka antal wahhab. Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, Namhimidi Allah aliyenirudishia roho yangu, wa afani fi jasadi, akanipa afya katika mwili wangu, wa adhina li bidhikrihi, akaniruhusu kumtaja. Hizi zote ni dua baada ya kuamka. Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikrihi. Thumma yastaku, kisha atapiga mswaki. Fa idha qama ila salah, akisimama kwa ajili ya sala, fa inshaa, akitaka, istaftaha bistiftahi almaktuba, atasoma dua ya kufungulia sala kwa ile dua ya kufungulia sala za faradhi. Akitaka ataanzia dua zile za kufungulia sala, subhanakallahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk, au Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wasila. Wa inshaa bighairihi, akitaka kwa dua nyingine ya kufungulia sala, ka kaulihi Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamd anta qayyumu samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamd anta maliku samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamd anta al haqqu wa wa'duka al haqqu wa qawluka al haqqu ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق والساعة حق اللهم لك أسلمت وبك آمنت وعليك توكلت وإليك أنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا قوة إلا بك. وإن شاء أكتاك قال اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض وعالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ويسن أن يستفتح تهجده بركعتين خفيفتين، ni sunna aanze tahajjudi yake sala yake ya usiku kwa rakaa mbili hafifu hafifu, yani asirefushe sana. Wa an yakuna lahu tatawwu'un yudawimu alayhi, awe ana tatawwu sunna ambayo anadumu nayo hiyo hiyo, adumu na sunna hiyo aliyoizoea. Wa idha fatahu qadahu, ikimfutu anailipiza hata kama ni asubuhi. يقول الشيخ العباد حفظه الله أفضل صلاة التطوع قيام الليل، bora ya sala ya sunna ni qiyamul layl, sala ya usiku. Lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram wa afdalu salati ba'da alfariidha salatu al-layl, rawahu Muslim. Bora ya saumu baada ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi huu wa Allah Muharram, na bora ya sala baada ya sala ya faradhi ni salatu layl, sala ya usiku, rawahu Muslim. Ubora huu ni wa thawabu. Bora ya saumu baada ya saumu ya Ramadhani ni saumu ya mwezi wa Allah Muharram, ubora wa thawabu. Pia bora ya sala baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku kwa thawabu. Thaniyan, as-salatu fi akhir al-layl afdalu liman wathiqa biqiyamihi, sala mwisho wa usiku ni bora zaidi kwa yule mwenye kuamini kusimama kwake. Liman wathiqa biqiyami, kwa yule mwenye kuamini kwamba atasimama na kufanya ibada mwisho wa usiku. Kama hajiamini asali mwanzo wa usiku, eh? Kama hajiamini pengine asiamke atapitikiwa na usingizi, asali mwanzo wa usiku sala hiyo ya qiyamul layl. Wa illa, anasema wa illa, kama hajiamini, salla fi awwalil layl, atasali sala hiyo mwanzo wa usiku baada salati al-isha. لحديث جابر رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أيكم خاف ألا يقوم من آخر الليل Falyutir thumma liyarqud, yoyote katika nyinyi anayeogopa kutosimama mwisho wa usiku na asali witri mwanzo wa usiku, thumma liyarqud, kisha alale. Yoyote katika nyinyi anayeogopa kutosimama mwisho wa usiku, yani pengine anajiona amechoka na kazi za mchana, haitakuwa wepesi kuamka akasali usiku, na asali witri mwanzo mwanzo wa usiku baada salati al-isha, thumma liyarqud, kisha alale. Waman wathiqa biqiyamin min al-layl falyutir min akhirih, ambaye anajiamini kusimama usiku na asali witri mwisho wa usiku. Fa inna qira'ata akhiri al-layli mahdhura, kwani sala ya mwisho wa usiku inahudhuriwa na malaika. Wadhalika afdalu, na hiyo ni bora zaidi. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kusimama na kufanya ibada mwisho wa usiku ni bora kuliko mwanzo wa usiku na pia kuliko katikati ya usiku, sababu mwisho wa usiku ndipo anaposhuka Allah subhanahu wa ta'ala akauliza, nani anayetaka msamaha nikamsamehe, nani anayetaka kitu chochote nikampa. Kwa hiyo ule wakati ule ndio wakati muafaka wa mtu kusali na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. الذكر الذي أورده الشيخ أولا إلى قوله فإن تولى وصلى قبلت صلاته جاء في صحيح البخاري. ذكره aliyoitaja muallif rahimahullah mpaka aliposema Mtume fa in tawalla, akitawadha, wasalla na akasali, qubilat salatuhu, sala yake itakubaliwa. Dhikri hii imekuja katika Sahihi al-Bukhari min hadithi Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu. وروى البخاري في صحيحه عن حذيفة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه قال باسمك اللهم أموت وأحيا. Alikuwa Mtume صلى الله عليه وسلم akienda katika kitanda chake kwa ajili ya kulala husema bismika Allahumma amutu wa ahya, anasema dhikri hiyo. Wa idha qama, na akiamka, qala alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako e Mola wangu wa haki ninakufa na ninakuwa hai. Akiamka husema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, namhimidi Allah aliyetuhuisha baada ya kutufisha na kwake yeye ni kukusanywa. Rawahu Muslim anil Bara'i bimithlihi. Kulala ni ndugu yake kufa, si ndio? Kulala ni ndugu yake kufa. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayursilu allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Hakadha. Kwa ndio maana Mtume alikuwa akiweka akasoma dua hii, tunatakiwa tumfuate Mtume kwa kusoma dua hii. Wangapi wamelala wazima, wamekula machapati yao na nini sijui, wakilala moja kwa moja ila alqubur. Wengi. Ndio. Kwa hiyo kulala ni akhun naum, akhul maut, an-naumu akhul maut, wala yanamu ahlul janna. Wa fi sunan Abi Daud an Aisha radhiyallahu anha anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam kana idha istayqadha min al-layl qala la ilaha illa anta subhanaka allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak. La ilaha illa anta, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka Allahumma, na kutakasa e Mola wangu na kila upungufu. Astaghfiruka lidhambi, na nataka msamaha wako kwa madhambi yangu. Wa as'aluka rahmataka, na kuomba rehema yako. Allahumma zidni ilma, e Mola wangu nizidishie ilmu. Wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaitani, usiupondoe moyo wangu baada ya kuuongoza. Hii dua tunatakiwa tuisome mara kwa mara hii, sababu watu wanapotoka. Sawa eh? Alqulubu baina asabi arrahman yuqallibuha kaifa yasha. Mtu anakuwa sawa alafu mara tu ashapotoka. Mtu anakuwa mtu wa sunna mara kadhaa Tayari ashapotoka, ni hizbi, adui wa ahlus sunna. Kwa tunatakiwa tuombe hizi dua mara kwa mara tusije tukapotoka. Sawa sawa? Vijana wanapotoka haraka haraka sasa hivi. Wanapotoka na kuwatukana watu wa sunna, maduati wa sunna. Hatari. Allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wahab li min ladunka rahma, nipe kutokana na wewe rahma, innaka antal wahhab, hakika wewe ni mwingi wa kutoa rehma zako. Wa fi sanadihi Abdullah ibn al-Walid qala anhu al-Hafidh fi at-Taqrib layyinul hadith. Katika sanadi ya hadithi hii kuna huyu Abdullah ibn al-Walid, Al-Hafidh ibn Hajar katika Taqrib anasema huyu ni layyinul hadith. Hii ni katika alfadh al-jarh, kwa ina maana hadithi sio sahihi, Ina maana hadithi sio sahihi hii. Wa fi sunan Tirmidhi bi isnadin hasan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa fihi fa idha irtaja'a falyaqul bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u, akiweka mbavu zake katika kitanda na aseme hivi, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'u fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka as-salihin. Kwa jina lako e Mola wangu nimeweka mbavu zangu, wabika arfauhu, na kwa sababu yako naziinua mbavu zangu. Fa in amsakta nafsi farhamha, ukiizuia nafsi yangu irehemu. Wa in arsaltaha, na ukiiwachilia, fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, ihifadhi kwa vile ulivyowahifadhi waja wako wema. Faidha staiqadha, akiamka, falyaqul alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi, aseme hivyo, alhamdulillah, namhimidi Allah, alladhi afani, aliyeniafu, fi jasadi, katika mwili wangu, wa radda alayya ruhi, akanirejeshea roho yangu, wa adhina li bidhikrihi, akaniruhusu kumtaja. Dua ulistiftahi fi salati al-layli at-tawil, dua ya kufungulia sala katika sala ya usiku mrefu. Awaluhu Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi. Dua hii ndefu, Dua hii ndefu tuliyoisoma hapa ni dua ya kufungulia sala ya usiku, Dua ndefu ya kufungulia sala ya usiku. Awaluhu Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Wa du'a al-istiftah athani alladhi dhakarahu الشيخ wa awwaluhu Allahumma rabb Jibrila wa Mikaila wa Israfila, hi rawahu Muslim fi sahihihi an Aisha radhiyallahu anha. روى مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام من الليل ليصلي افتتح صلاته بركعتين خفيفتين. Alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akiamka usiku ili asali, hufungua au huianza sala yake kwa rakaa mbili nyepesi, rakaa mbili nyepesi za haraka haraka. Warawa aidan an Abi Huraira, warawa Muslim aidan an Abi Huraira radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين. Akiinuka mmoja wenu usiku na aanze sala yake kwa rakaa mbili nyepesi. Wayustahabu lilmuslim an yakuna lahu miqdarun min as-salah yudawimu alayhi walau kana qalila. Ni sunna kwa Muislamu awe ana kiasi maalumu cha sala anadumu nacho, japokuwa ni kiasi kidogo, awe anadumu na kiasi fulani cha sala yake daiman, rakaa 3, rakaa 5, rakaa 7, iwe ni kiasi hicho hicho anadumu nacho. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ahabbu al-a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla, amali anazopenda sana Allah mtukufu ni zile zinazoendelea hata kama ni chache. Rakaa moja yake wa witri hiyo hiyo, rakaa tatu hizo hizo, mtu awe anaendelea nazo. Si siku nyingine rakaa tano mara umeshindwa, mara umeshindwa sasa huziwezi tena rakaa tano, unarudi kwenye moja. Iwe una rakaa hizo ambazo wewe unaziweza za kila siku. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu. Wa in fatahu qadahu, ikimfutu hiyo anailipiza asubuhi. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqdi salatahu fil layl wa witrahu min ad-duha. Alikuwa Mtume sallam, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akikidhi na kulipa sala yake ya usiku na witri yake anailipa duha asubuhi, na akilipa kama tulivyosoma huko nyuma anailipa kwa shafi, si kwa witri tena. Analipa kwa shafi. Alikuwa akisali rakaa 11, ikimpita usiku anasali asubuhi rakaa 12, mbili mbili, anasali mbili mbili, husali witri tena. Hakuna witri ya mchana. Hakuna witri ya mchana isipokuwa salatul maghrib ndio inaitwa witrun nahari, lakini hakuna sala ya sunna ya mchana iwe unaisali witri 1, 3, 5, hapana. Warawa dhalika Muslimun min hadithi Aisha waqad taqaddama qariba, amepokea hiyo pia alimamu Muslim katika hadithi ya mama Aisha na imetangulia hivi karibuni.